Tena katika kipindi kingine ambaye inaeleza juu ya Mungu wa Ukristo jinsi alivyo na kujifunza zaidi juu yake. Na kipindi hiki nimeita Ukuu wa Mungu, na tutajaribu kuelezea zaidi Mungu yukoje. Na kwanza tunajua kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, hafungwi na mipaka ya mwili. Jaribu kuielezea zaidi. Tutasoma sehemu katika Biblia nyingi kidogo leo. Ni sehemu fupi fupi, kwa hiyo ukitaka unaweza kufuata katika Biblia yako au unaweza ukaja kuziangalia vizuri zaidi baadaye. Na tutaanza na Yohana 4 na mstari wa 24 inasema hivi: Mungu ni roho na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Yohana 1:18 inasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua chake Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani alionyesha jinsi Mungu alivyo. Alitoa mfano wa jinsi Mungu alivyo, kwa jinsi alivyoweza kufanya hapa duniani. Watimotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 17 inasema hivi: sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Asiyeweza kuona uharibifu ni wa milele. Yeye hawezi, yani tuseme siku zake hazina mwanzo na hazina mwisho. Na hiyo ni wazo ambayo kwa kweli hata ukifikiria, mimi binafsi ni kama vile inanipita akili hiyo. Kwa sababu mimi ninapenda kujua mwanzo wa kitu na mwisho wa kitu, at least mwanzo wa kitu. Lakini kwa upande wa Mungu amekuwepo milele na milele na atakuwepo milele na milele. Tunaendelea na Timotheo wa kwanza sura ya 6 na 16 na inasema hivi: ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyewahi kumwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza na uwe una yeye hata milele. Amina. Na hapo ni vizuri kufahamu kwamba Mungu wakati mwingine anajitwaa mwili kama vile alivyofanya katika Yesu, lakini pia imetokea tukisoma hasa Agano la Kale tunaona kwamba Mungu alijitwaa mwili na alipofanya hivyo alijifanya ili mtu aweze kukutana naye. Hiyo ni muhimu kufahamu. Lakini Mungu katika ule ukuu wake na ule utakatifu wake, mwanadamu aliye na dhambi hawezi kumuangalia, hawezi akamuona. Tutakapofika mbinguni tutaweza, maana hapa tutakuwa tumesafishika na hatuna dhambi wala hatuna uchafu wote ndani yetu. Mungu yupo pote wakati wowote. Hiyo isingewezekana kama angekuwa na mwili. Huwezi ukawa sehemu mbili ukiwa na mwili, si ndio? Lakini Mungu yupo kila sehemu. Yeye yuko hapa kwangu sasa hivi na yupo hata kwako sasa hivi. Hiyo haiwezekani kama yeye ana mipaka ya mwili kama sisi tulio nayo. Kwa hiyo anaweza akajitwaa mwili akaenda sehemu fulani kwa wakati mmoja, lakini sio kwamba hapo anajitwaa mwili wakati anakwenda pale, lakini bado yupo kila sehemu kwa sababu yeye ni roho. Hiyo labda ni ngumu kuipata, lakini ndivyo ilivyo. Habia ya Mungu. Mungu ni mwenye uhai, anaishi, anajitambua, anapenda, anaweza kuhisi, anaweza kuchagua na anaweza kuwa na uhusiano na kiumbe kingine hai. Biblia yote ina, ukisoma Biblia, hayo yote ambayo nimesema utaweza kuona kwamba ni hivyo, kwa sababu wakati mwingine watu wanamhuzunisha Mungu. Anajitambua kwa sababu anajieleza, mimi ni hivi na hivi na hivi. Anapenda, ndio maana wewe na mimi tumeweza kupata wokovu. Anaweza akachagua kufanya hivi au hivi, na anaweza kuwa na uhusiano na sisi. Na mara nyingi Biblia inamuelezea kama baba, na tuseme baba mzuri.
Maana yake anajali, anatuelewa, anatupenda. Anawasiliana na sisi tunaweza kuwasiliana naye. Na hayuko mbali. Tulisema kwamba yeye ni roho na yupo kila sehemu, kila wakati. Kwa hiyo yeye, wewe unapotamka kitu tayari yuko pale kukusikiliza na kufahamu unayotaka. Yeye anahitaji kuheshimiwa, kupendwa kwa vile yeye ni yeye, si kwa faida inayoweza kupatikana kwake. Tunampenda Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, sio kwa sababu tunapomwomba tunaweza tukapata kitu. Wakati mwingine tunapenda watu kwa sababu wanaweza wakatupatia faida fulani. Mungu tunampenda kwa vile yeye ni Mungu. Uhai tumeshaigusia, yeye ni uhai. Tukisoma Yeremia 10:10 tutaona inasema hivi: bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Kwa hiyo mwanzo pale hasa tunasoma bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Tukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9 nasoma hivi: kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkiziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Hapa ni Paulo anawaandikia watu wa Tesaloniki jinsi ilivyokuwa walivyoondoka katika miungu ambaye hayana maana yoyote, ambaye sio miungu ya kweli, na wameanza kumtumikia Mungu wa kweli. Na yeye anajikamilisha katika uhai wake, hahitaji msaada wa wengine. Wewe na mimi tukisoma Biblia tunahitaji Mungu kwa kuweza kuishi. Yeye dumisha uumbaji wake kwa neno lake na kwa mapenzi yake, kiasi kwamba kama yeye angeamua kuacha kufanya hivyo, uumbaji wake unge collapse, ungeharibika moja kwa moja. Lakini yeye mwenyewe hahitaji msaada wa mwingine kwa kuishi na kuweza kudumu na kuwepo. Yeye anachagua kuwa na uhusiano na watu kwa kupenda kwake, sio kwa sababu anahitaji. Wewe na mimi tunahitaji mahusiano na watu, tumeumbwa hivyo. Ni vigumu sana kukaa peke yako moja kwa moja katika maisha yako. Inaanza ukiwa na mtoto, unahitaji msaada ya watu wengine wa kukulea, na hata utakapokuwa mzee utahitaji msaada ya watu kukusaidia, na humu katikati tunahitaji ushirikiano na watu. Kwa hiyo Mungu hatuhitaji sisi kwa sababu ana shida. Ameamua kufanya hivyo kusudi, makusudi yake ni kama makusudi yake katika uumbaji kufanya hivyo. Hana kikomo. Kuweza kuwepo pote kwa muda mmoja ni jambo ambalo ni uweza pekee ya Mungu. Kwa hiyo ndo maana hata sisi kama Wakristo hatuombi msaada kwa watu, kwa mfano watu waliokufa. Hiyo haileti maana, kwa sababu ataweza kukusikiliza vipi? Watu hatuwaweki katika nafasi ya Mungu. Tunamuomba Mungu, tunamuomba Yesu, tunamuomba Roho Mtakatifu kwa sababu wao ni Mungu. Kuomba kwa wengine ni kuwafanya kuwa Mungu, na hiyo ni kuwafanya kuwa miungu, ni kuweka mwanadamu au kitu kwa nafasi ya Mungu, na hiyo ni kinyume na mafundisho ya Biblia. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, kukuwepo kwake hauna mwanzo na mwisho. Na hiyo kwa kweli ni wazo ambaye at least kwangu na akili yangu ndogo inanizidi akili kidogo. Hakuna kitu kinachomshinda na habadiliki. Habadiliki. Tunaposema habadiliki ni kwamba tunaweza kusadiki kwamba hata amka leo akaamua kufuta dunia na kuumba nyingine.
Yeye anaaminika, na hata katika vipindi vingine tulivyopitia hiyo pia tuliweza kutaja. Habadiliki kamwe. Kwa hiyo tunaweza tukaamini kwamba neno lake alilolileta kwetu tunayoikuta katika Biblia tunaweza tukaliamini. Wewe na mimi tunabadilika na matokeo ya hukumu inabadilika, ila yeye ni yule yule. Kwa hiyo wewe na mimi tukibadilika, matokeo ya hukumu yake juu yetu itabadilika, lakini yeye habadiliki, yeye yuko vile vile. Na wewe na mimi unajua, tunaposhawishiwa huku na huku, saa nyingine tunabadilika, lakini yeye sio hivyo, yeye yuko imara. Basi hapa tumeongea kidogo juu ya ukuu wa Mungu, jinsi alivyo na habia yake. Tumeongea juu ya mambo ambayo yanaweza kaelezea zaidi juu ya Mungu jinsi alivyo, na tumaini yangu ni kwamba kipindi kitakusaidia katika kuweza kufahamu mwenyewe na pia katika kusaidia kueleza wengine juu ya huyu Mungu wetu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo kama umependa hayo mafundisho, mara nyingi ninakushauri subscribe upate kila kipindi kinachotoka, na ukiona kwamba yanakufaa na yamekusaidia, waambie na wenzako waje kuangalia na wao pia wafaidi hayo mafundisho, na ukiweka thumbs up pia inasaidia. Kipindi hapa kinamalizika, lakini bado kuna nyingi zinazofuata. Kwa hiyo mpaka hapa tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.